Others.
Bibi yangu mzaa mama akaenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga ili ajue kwamba nakufa au naendelea kuishi, bibi yangu aliambiwa
The grandmother shall be told by witch doctor,
kwamba hapo anapoendaka kwa huyo kaka mdogo mdogo mweusi, si mrefu sana,
the place where this young girl is worship to the young boy as
ni mganga huyo kaka atamponya huyo mjukuu wako. Mimi nina ushuhuda,
our testimony.
imepita kama wiki 2 sasa.
2 years now we passed.
Kila nikija hapa kuna roho inaniambia nije kutoa ushuhuda, kuna roho inaniambia nikae, watu ni wengi.
Sijui.
When I tried to come in this service, and I wanted to testify this what God has done for me, but you may find it.
Ushuhuda wangu mimi nilikuwa natokwa na damu puani, ni sehemu ya kushangaza sana.
I've bleeding I've bleeding through nose.
Damu ilikuwa inanitoka hapa juu ya pua, hiyo sehemu haina hata tundu.
I've suffered with a bleeding, noise bleeding for so long.
Mama yangu akaniambia, mwanangu, twende kanisani.
My mom told me that let us go to the church.
Nikamwambia mama, kwa leo sijajiandaa, acha nisiende kanisani kwa leo.
I told my mom, for today I'm not prepared, so I should not go.
Akanilazimisha nikaja naye hapa.
And then he let me come in this service.
Mtumishi alipokuwa anaomba huku mbele, nikiwa nimekaa kwenye ile sehemu upande ule wa kule, mtumishi alipokuwa anaomba, nikaweka mkono wangu puani, nikasema, Mungu, jinsi mtumishi anavyoomba huko mbele, na mimi nasogeza maombi yangu mbele yako, na mimi napona.
And the servant of God preached, and I was seated above. I put my hand in my nose and I said, Jesus, the way your servant prayed, I believe that I'm going to be healed.
Kutokea siku hiyo damu ikawa imekata, na nyumbani kwetu wajomba zangu wamenitenga, wanasema hata nyumbani asije, huyo ana ugonjwa wa Ebola.
From that day, the girl has been healed, and she has been humiliated, she has been segregated by their brothers.
Bibi yangu mzaa mama akaenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga ili ajue kwamba nakufa au naendelea kuishi,
The grandmother went to the witch doctor so that to see.
bibi yangu aliambiwa
The grandmother shall be told by witch doctor,
kwamba hapo anapoendaka kwa huyo kaka mdogo mdogo mweusi, si mrefu sana,
the place where this young girl is worship to the young boy, as
ni mganga huyo kaka atamponya huyo mjukuu wako.
that young boy is a doctor, will heal your daughter.
Ngoja. Mganga akamwambia penye watu wengi.
Wait.
Ndiyo,
The witch doctor said to her grandmother,
Akamwambia kwenye watu.
ameambiwa hapo mahali penye watu wengi anapoendaga
the place where there is a mass,
kwa huyo mkaka mdogo mdogo mweusi, si mrefu sana,
to the young boy, a black man, is the place where you are going to get your healing.
huyo mkaka ni mganga, atamponya huyo mtoto.
Is the place where your granddaughter going to be received her healing.
Namshukuru Mungu,
I thank God.
namshukuru Mungu kuanzia siku hiyo nilipoanza kuja hapa madhabahuni, Mungu ameniponya na ndugu zangu wamenikubali, walikuwa wamenitenga, wanajua na ugonjwa wa Ebola
I thank God from that day when I attended in this service, God has healed me, and my brother have been healing, and now they appreciate me and they love me.
Oh. Hivi unamuelewa?
Do you understand?
Damu ilikuwa inatokea wapi?
juu ya pua.
Juu ya pua. Kuanzia kwa muda gani?
For how long you have suffered?
Nimeona ilikuwa nikiwa mpaka na mimba ya mtoto wangu niliokuwa nimekuja naye hapa mbele,
When I was pregnant of my first
Alikuwa na miaka mingapi? Ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa ni mwaka huu, maana mtoto wangu hana hata mwaka.
child, it is this year. My child is not having even 1 year.
Kwanza ukiwa na mimba.
Since
Kwa hiyo ulipokuja hapo ukapokea uponyaji.
when you attended in this service, so you received your healing.
Nimepokea uponyaji.
Yes.
Mnaelewa kinachotokea?
I don't understand what happened.
Mganga anamwambia kwa yule mganga mdogo mdogo. Nishawaambia wao waganga hawezi kuona kama ni nani ni mtumishi wa Mungu. Wao hawajui kama ni mtumishi wa Mungu.
The witch doctor cannot see like me as a servant of God.
Anaona kama nani?
They see me like a witch.
Kama mganga.
Like a witch doctor.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambia mama, peleka pale pale.
The witch doctor told the grandmother that you should send your daughter there to that young boy. That
Kama waganga wana appreciate nguvu ya Mungu,
if witch doctor appreciate this service,
nani hao wanaokataa?
who is against it?
Hata wanaokataa,
Even those who are against this service,
hata wanaofanyaje? Nao watakuja kukubali kwa jina la Yesu.
they will come and appreciate this service.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Be blessed.